Kipigo ni kitakatifu. Kipigo cha Lukaya. Ulishawahi kusikia kipigo cha Lukaya?
Luka eh?
Lukaya, vita ya Uganda. Kuna eneo moja wakati Idi Amin anakuja, wakafika pale Lukaya, wale Waganda walipigwa, Idi Amin alipigwa, yani alipigwa pale, wakarudishwa kule, yani kilikuwa ni kipigo cha Lukaya, kimeingia mpaka kwenye vitabu, watoto wanasoma kwenye historia. Ndio kinakuja kufanyika pale siku ya Alhamisi.
Kipi kinawaaminisha zaidi kwenye hilo?
Tunajiaminisha kwa sababu ya kiwango cha timu yetu, kikosi kilivyo, benchi la ufundi, lakini Gamondi mimi nasema kwamba ni miongoni mwa makocha ambao hawatabiriki. Gamondi mkimtazama kikosi chake kinabadilika. Yaani anayeingia ni wa moto na anayebaki nje ni wa moto. Sijui umeshafuatilia nafikiri nyie kama waandishi wa habari.
Tunaona.
Yaani Yanga unakuta nafasi moja ina watu watatu wanne. Kwa hiyo watu wanaingia wanacheza dakika kadhaa, wanatoka wanaenda wanapumzika. Anayetoka wa moto, anayeingia wa moto. Alafu sasa anavyopangua kikosi. Anaanza akaanza sijui nani Nzengeli, baadaye sijui akabadilisha akaingia. Yaani Yanga ya sasa hivi jamani itachukua muda sana wenzetu kuiga.
Kina nani hao?
Kubali. Wenzetu mnawajua. Juzi si uliona juzi wamempiga mtu goli 4 yule jamaa, alafu wakaweka kikatuni fulani mtu anampigia mama na sisi tunaomba mgao basi tumeshinda nne.
Ah, naona nataka mgao.
Anataka mgao mama.
Lakini mratibu kwenye ligi.
Nataka kuona ngoma kwenye ligi.
Anataka mgao kwenye wakati haipo sasa ndio uone watu walivyochanganyikiwa.
Na kuna wengine wale waliambulia tu ile moja ya Chamazi.
Yani kwa shughuli ni pevu. Mimi nasema kwamba jamani, Kagera Sugar, mimi kimsingi kwanza mimi ni Mwaya, mkazi wa hapa. Naipenda sana Kagera Sugar. Lakini kwa Alhamisi na bahati nzuri na wenyewe wanajua kabisa kwamba mimi ni mmoja wa watu ambao naipenda sana mkoa wangu, naipenda sana Kagera Sugar. Lakini wakumbuke kwamba na mimi ni kiongozi wa mkoa. Moja ya jukumu wakati unaapa na unapewa nafasi ni kuhakikisha kwamba inapokuja timu kutoka eneo lingine ikaja mkoani kwako, hasa Yanga, moja ya kazi kubwa ni kuhakikisha kwamba tunapata ushindi. Kwa hiyo mimi niwahakikishie wana Kagera, wapenzi wa Tanzania, Afrika na duniani kote ambao mnatuzama, mtegemee furaha, na furaha uipate popote, unaipata Yanga jamani.
Labda kwa kutamatisha, kwa kipindi cha karibuni tunapozungumza kwenye msimu uliopita, sasa hivi kuna maboresho makubwa sana kwenye kikosi cha wananchi, maingizo mapya. Nadhani maboresho haya huenda akaenda kuondoa ile kasumba ya Yanga kushindwa kupata matokeo kwa wepesi katika uwanja wa Kaitaba.
Ndivyo ilivyo na ndicho ambacho tunakwenda kukifuta. Nimeeleza kabisa mwanzoni kwamba mwaka jana Yanga ilikuja hapa, watu walijitokeza kwa wingi sana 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 kuipokea, lakini naweza kusema kwamba matokeo hayakuwa mazuri, kwa maana tulidraw, tulipoteza pointi 2 hapa. Tulihitaji pointi zote 3. Kwa hiyo namna kikosi kilivyo, tukakitazama wenzetu, kwa sababu wenzetu wameshacheza mechi hapa, wameshaanza ligi, wameshacheza mechi hapa. Kwa hiyo yote hayo ukiyatazama unaona kabisa kwamba ni mbingu na ardhi.
Kagera Sugar na Yanga ni mbingu na ardhi.
Ni mbingu na ardhi.
Tutamatishe hapo. Asante sana.
Mbingu na ardhi.
Asante sana.
Asante sana.